Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Leo hii hapa katika tarafa yetu ya Karema au wilaya mzima kwa ujumla haina duka la pembejeo kiserikali, halmashauri ipo. Tununue Mpanda, nauli kutoka hapa kwenda Mpanda ni shilingi 7,000, kwanza na kurudi shilingi 14,000. Lakini leo serikali imepanga kuja kuchukua ushuru kwenye mazao, lakini kuboresha kilimo haipo. Mnakuja kuyachukulia ushuru saizi hapa.
Leo mtu ananunua mchele, anasafirisha kwenda Kigoma, analipa ushuru mara mbili. Alafu mtu huyu akija akiangalia tathmini ya ule mchele, biashara faida anayoipata haipo.
Utaratibu wa ushuru ni wa mkoa mzima wa Katavi. Tozo hizi zilizowekwa hapa zinafanana mahali pote katika mkoa huu. Ndio. Kwanza ni kweli changamoto ya pembejeo iko kote. Awali tunajua kwamba serikali ilikuwa inafanya jukumu la kusambaza pembejeo, lakini lile jambo likawa na changamoto. Utaratibu ule haufuatwi kwa sasa. Sasa utaratibu, serikali huwa haifanyi biashara. Kwa hiyo sisi tunachokifanya huwa tunakutana na wauzaji wa pembejeo, tunaona ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukawashawishi, tukawezesha wakaenda kwenye baadhi ya vituo kama ilivyo ukanda wa Karema, Mishamo, Mwese na kwingineko, ili waweze kutengeneza utaratibu ambao pembejeo ile itawafikia kama mbolea itawafikia kwa urahisi zaidi, lakini na kuhakikisha kwamba bei ile haiendi kuchajiwa juu. Kwa hiyo ukiacha tu wafanya biashara wakafanya, maanake mtu akienda pale atakuja kuongeza bei kubwa. Kwa hiyo tukishirikiana na wale wauzaji wa pembejeo, na bahati nzuri hapa Mheshimiwa mgeni rasmi tuna super dealer, na wewe ni shahidi, kila mwanzoni mwa msimu watu tunakutana naye, tunajadiliana, tunaangalia bei elekezi ya serikali, hatua ya kwanza. Lakini la pili tunakubaliana nini kifanyike. Ukanda wa Karema bei iweje, ukanda wa Mwese bei iweje, ukanda wa Mishamo bei iweje. Wakati mwingine bei inabadilika kidogo, lakini aina gani ya pembejeo. Lakini sisi tungependa sana wapatikane wafanyabiashara ambao wataanzisha vituo kwa kushirikiana na yule super dealer, ili sasa wananchi wa Ikola, wananchi wa maeneo mengine waweze kupata huduma ya pembejeo kwa urahisi.
Tujue kama ni wajibu kwa ajili ya serikali yetu. Hakuna serikali inaishi duniani bila ushuru. Kwa hiyo tunaomba hili mlichukulie kama kitu cha kawaida, lisiwape kero, lakini pale kunapokuwa na shida, si tupo tayari kutatua.